Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Nitasoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza na kuendelea. Maandiko yanasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Tunaona uumbaji wa kwanza kabisa, hatua ya uumbaji. Mungu anaitazama dunia ambayo ameitengeneza, alafu anakuta kuna kitu kiko hapo ambacho hakifai. Na moja ya kitu ambacho kilikuwepo, Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na ukiwa na utupu na giza. Sasa hivi ni vitu ambavyo Mungu akaanza kuviondosha mapema kabla ya kwenda hatua nyingine ya uumbaji. Na kwa nini alivitowesha? Ni kwa sababu havifai kukaa katikati ya mwanadamu na mwanadamu akawa na amani. Nuru peke yake ndiyo inayoweza kukaa na mwanadamu, na mwanadamu akawa na akili safi, akawa na mitazamo safi, akawa na mafanikio, akawa na kuishi pamoja na wenzake kwa amani, kwa ajili ya ile nuru inayoangaza. Ndipo hapo mtu utakuta na mawazo ya baadaye, wanasema future, na utakuta mtu ana uwezo wa kupambanua mambo na kuweza kupambana na vitu katika weledi wa kiroho na kuweza kumshinda shetani. Lazima hiyo vita ipiganiwe mtu akiwa nuruni. Kwa hiyo huwezi ukamshinda shetani ukiwa gizani, kwa sababu giza analimiliki yeye. Ukiwa gizani huoni, yeye anaona. Lakini wewe ukiwa nuruni unaona, yeye haoni. Kwa mahali ambapo utashinda ni ukiwa nuruni, sio gizani. Kwa hiyo tunaona Mungu wakati anaitengeneza dunia hii iwe mahali pazuri pa kuishi, ilimpasa aliondoe giza litoweke kwanza, halafu akalitenga giza na nuru. Sasa ninataka niongee na wewe vizuri sana, unielewe asubuhi ya leo kwamba unapoona shetani anapigana na wewe, hawezi akapigana na wewe ukiwa uko nuruni. Ataanza kupigana na nuru kwanza ili utoke kwenye nuru, alafu baada ya hapo ndio anaanza kukupiga wewe. Ielewe hiyo njia, itakusaidia sana kupambanua maisha yako ya kiroho. Na ndio maana unakuta mtu anaanza kuondolewa kwenye mifumo ambayo inaleta nuru ili abaki katika giza, ili shetani aweze kumpiga, kwa sababu hawezi kuisogelea nuru akawa salama. Ni lazima uelewe shetani anakupiga wakati gani. Kwa hiyo unapoona shetani anakutoa kidogo kidogo kwenye mambo ambayo yanaleta nuru ndani yako, ujue amekuandaa kwa ajili ya kukupiga. Ukilijua hilo wala halitakusumbua. Ni la kwanza hilo. Lakini la pili, lazima ujue ya kwamba wewe kama mwamini unatakiwa uiitie nuru mahali popote unapoona pana giza ili uweze kufanikiwa kwenye biashara yako. Asubuhi unapoamka unaenda kwenye biashara yako, tangaza kwamba na iwe nuru kwenye hii biashara. Lakini pia unaweza ukaona huko kwenye mahusiano, usikubali kuridhia mahusiano kuridhika. Amka kila asubuhi na kila unapoenda kulala, ita nuru kwenye mahusiano yako. Unapoona kuna afya yako inaleta shida, ita nuru, kwa sababu giza litaondoka na magonjwa yake yote, kwa sababu yanamilikiwa magonjwa hayo na giza. Kwa hiyo mahali popote ambapo mwamini anataka kumuona Bwana, cha kwanza ni lazima aiitie nuru, lakini pia ajue kwamba hapa pana nuru, hapana giza. Na ndio maana Biblia inawatangaza ya shetani na malaika zake kwamba ni wakuu wa giza hili. Yaani ukiwa gizani, mkuu wa giza ni shetani. Kwa hiyo akikupeleka huko kwenye giza, anafanya anachojisikia. Na ndio maana hata tukija kusimama na wewe kama watumishi wa Bwana kukomboa kwenye hilo giza, ni lazima kwanza tuite nuru ya Kristo iingie. Ile nuru kisha ingia, tayari ni ushindi wa kwanza. Na ndio maana shetani huwa anafanya, anakuzuia usiwe na mahusiano. Mtu mmoja akawa ananiambia, sitaki kabisa kusikiliza ibada wala sitaki kukusikia. Nini maana yake? Shetani anataka kukutoa kwenye nuru.
ili apate kukushughulikia. Namshukuru Mungu sana kwamba nyakati hizi watu wengi wanasikiliza ibada hizi. Hai, ni wachache sana ambao wanakuja kusema hatusikilizi, ni wengi wanasikiliza. Napata shuhuda, natiwa moyo na response ya vipindi ambavyo ibada tunaziachilia. Wale watu ambao huwa mnashuhudia kwamba namshukuru Mungu, Bwana amenionekania kwenye ibada hii, zile huwa zinatutia moyo sana kujua kwamba kuna watu wanaondolewa gizani wanapelekwa nuruni. Na tumeona kabisa watu wakihudumiwa. Tumeona watu wachache ambao wana uchanga wa kiroho kwamba akiwa anavutwa nuruni anakubali kwenda, lakini wengi ninawafurahia kwa sababu siku hizi watu wanasema, baba, ninaona roho inanisukuma ni left group, naomba tuombe. Ukiomba anakuambia sasa nimekaa sawa. Mwingine anakuambia Roho Bwana anisaidie, ninaona ndani yangu kama ninapata uzito wa kuelewa Biblia, ninapata uzito wa kuelewa unachokifundisha. Anakuja kuripoti, anapambana na giza lisimmeze, kwa sababu mwingine anaweza akawa yuko anavutwa na giza anakaa kimya, hasikilizi ibada, anakaa kimya. Lakini wewe ambaye unatembea nuruni, ukiona matendo ya giza yanakumeza, ripoti, omba msaada. Mmoja akaniambia jana, akaniambia, mchungaji, hivi unajua kwamba napata shida sana nikifungua ibada, nina uwezo wa kusikiliza kidogo, lakini utakaposema sasa naomba, ninalala kabisa, ninakuja kuamka unaposema amen, ndio naamka. Akasema nikisema nisikilize tena ile maombi, ukianza kuomba ninalala kabisa, ni shetani hataki nisikie yale maombi, ninakuja kuamka pale ambapo unasema amen. Sasa hata nikisikia amina kwa kitu ambacho sijakisikia bado kinakuwa sio cha kwangu. Kwa hiyo ni lazima mtu mmoja aelewe ya kwamba vita iliyopo ni ya gizani, ni vita ya giza katika ulimwengu wa roho, ni vita ya giza inatuvuta ili tuitembee gizani. Wewe kama mwamini unatakiwa upambane kujua ya kwamba sasa navutwa na kuitia nuru ili usije ukamezwa na giza. Itia nuru kwa watoto wako wanapoondoka asubuhi, wanapoenda shuleni. Itia nuru kama una watoto wadogo. Kama una watoto wakubwa wameshaingia kwenye ndoa zao na maisha, itia nuru ukiwa nyumbani kwako. Tangaza nuru kwenye ndoa zao, tangaza nuru kwenye maisha yao, tangaza nuru kwenye afya zao, tangaza nuru kwa wajukuu zako, tangaza na iwe nuru. Mahali popote utakapotangaza nuru na giza likaondoka, utaanza kuyaona mambo ambayo hukuwahi kuyaona. Kuna namna ambapo ukiwa gizani, labda nikupe tu mfano huu. Unapokuwa gizani, unaweza ukakaa na fedha zimemiminika, zimemwagwa, usizichukue kwa sababu huzioni. Unapokuwa gizani, unaweza ukawa na kitu cha thamani, unaweza ukawa na dhahabu imeanguka pale, usiichukue kwa sababu hauioni. Utakapoitia nuru, giza likaondoka, ndipo unaanza kuziona fedha, unaziona dhahabu, unaona vitu vya thamani, unasema hivi vitu vilikuwa wapi? Viligubikwa na giza. Giza likikugubika, hauwezi ukaona chochote chema kwenye maisha yako. Kwa hiyo nataka twende tukaombe. Ni muhimu sana kushughulika na giza, ni muhimu sana kwa sababu mahali popote penye giza unakuwa kama mjinga mjinga ambaye hata hujaenda shule. Watu wanasema huyu mtu mbona akili zake kama hajasoma na wakati amesoma. Msimlaumu mtu wala msihukumu, kwa sababu mtu akifunikwa na giza hata elimu yake inafunikwaga na giza. Unaambia hivi, huyu mtu hivi kwa nini anakuwa yuko namna hii? Mbona vitu vinaeleweka? Ukiona mtu haelewi ujue giza limemfunika. Msaidie kwa kumwombea, liondoe giza katikati yake, tangaza nuru kwa huyo mtu, halafu utaona kitakachotokea. Nataka mtu mmoja atangaze nuru. Pambana na giza, tangaza nuru. Yaani ukiona tu hali kama ya uzito uzito, moja kwa moja kimbia, sema na iwe nuru katika jina la Yesu. Giza linatoweka. Giza linaogopa neno lako la kuitangazia nuru, linaogopa giza, kwa sababu mara utakapotangaza tu giza lazima liondoke. Ni kama mtu anayewasha kiberiti. Umeshaonaga ukiwasha kiberiti gizani, kiberiti kikiwaka pap, giza lazima liondoke. Nini maana yake? Unapotangaza nuru, giza linatoweka. Ushawahi ingia chumbani kwako unapowasha taa, unaweza ukapambana sana, Kwenda mpaka kuifikia ile switch ya kuwashia taa, lakini ukishawasha hung'ang'ani tena kuviona vitu vilivyomo ndani. Na kuambia unaweza ukapambana sana kuitia nuru, lakini ukishaitia tayari nuru hakuna kingine kitakachokushinda humo ndani. Unasikia uzito wa maombi, uzito wa kutoa, uzito wa kufanya mambo ya kimungu, unasikia uzito hata wa mambo yako binafsi kwenda kazini, unasikia uzito wa kufanya biashara. Ita nuru kwanza. Nuru itakapoingia giza litaondoka, utaendelea kufanya mambo yako vizuri. Hivi naelewa kwa nini Mungu aliondoa giza kwanza? Kwa nini Mungu aondoe giza ndio aendelee na kazi? Ili aweze kufanya kazi zake vizuri anavyotaka. Aliondoa giza halafu akalitenga kabisa kwamba lisichangamane, usije kwa muda umekaa mara giza limeongea mara limetoka. Akaweka mipaka, akasema usiku itakuwa giza na mchana itakuwa nuru. Akavitenga hivi vitu. Na sisi watu wa nuruni akasema nyinyi usiku mtalala, mchana kwa kuwa mnafanya kazi fanyeni ili mfanye katika nuru. Na sisi ambao tuko nuruni lakini ni watumishi, huwa tunaamka usiku kupambana na giza, kwa sababu ajenda zote za kipepo zinatengenezwa na nguvu ya giza wakati wa usiku. Halafu mchana tunakuwa ni waathiriwa wa yaliyoendelea gizani. Kwa hiyo tunanyanyukaga usiku, tunatandika giza kwamba ajenda za kipepo zisipate nafasi. Halafu baada ya hapo unaona mambo yanaenda sawa. Nataka mtu mmoja anielewe vizuri kwamba tunapambana na giza, na kwenye maisha yako ukiweza kuruhusu nuru tu ukapambana na giza vizuri, utayaona maisha mazuri kweli kweli. Kumbuka hili neno wakati wote, usije ukasahau. Ukiona unajisikia kama moyo wako uko down, ita nuru, ni giza hilo. Angalia, ukiona ndani yako huna amani, ita nuru, ni giza hilo. Ukiona ndani yako kama sikio kuna uzito, ita nuru, ni giza hilo. Anza kwa kuitia nuru kwanza, giza litoweke. Unaona kama mume wako mwelewe, ita nuru, amegubikwa na giza hilo. Mawazo ya gizani, mawazo yote yanakuwa potofu. Ita nuru. Asubuhi unapoamka, kama nilivyosema mwanzo, watoto wako wanavyotangazia nuru kwa watoto wako, waambie nendeni nukeni mkaangaze, mkawe nuru mnapoenda huko shuleni. Baada ya hapo utaona watoto wako watakwaje, utaona tu wanaongozwa na nuru. Hakikisha unapambana nuru, usikubali kutembea kwenye giza. Tapambana, tembea kwenye nuru. Usiyakubali matendo ya giza, usikubali kuitwa gizani na ukaenda. Usikubali kumfuatisha shetani, usikubali kuondoka kwenye taratibu zinazokupa nuru, illumination. Usikubali kuondoka kwenye ile mwanga, illumination, mwanga wanaita kama wale ambao tulisoma masuala ya physics, wanakuambia hivi, chumba kikipata illumination, kwamba kimepata mwanga, ndipo unapoweza kuona. Kwa hiyo sasa ni lazima utoe mwanga, na ndio maana kazi ya Roho Mtakatifu ni kuilluminate, kuachilia mwanga mahali penye giza. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapomuitia Bwana, tunapoita nguvu za Mungu, anaachilia nuru. Basi nataka niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, nakushukuru sana kwa ajili ya neno lako la uzima. Tunajua kabisa ya kwamba unasema na maisha yetu. Kuna nyakati tunazidiwa, lakini ni giza hilo. Kuna nyakati tunasikia uzito, kumbe ni giza. Kuna nyakati tunasikia kama hatufai, kumbe ni giza hilo limekamata mawazo yetu. Kuna nyakati tunaona kama tunaelemewa, kumbe ni giza limekamata maisha yetu. E Mungu aliye hai, ninaomba rehema na neema, naomba kibali chako, naomba nguvu zako zidhihirike kwa mtoto wako huyu anayenisikia, na iwe nuru kwenye kila kona ya maisha ya mtoto wako huyu, na iwe nuru leo. Giza litoweke kwenye afya yake, kwenye mawazo yake, kwenye fikra yake. Giza litoweke mahali anapofanyia biashara, mahali anapofanyia kazi, ameajiliwa, mahali anapokaa nyumbani kwako. Natangaza na iwe nuru kwa jina la Yesu kwa watoto wako. Natangaza na iwe nuru kwenye fahamu zako na mawazo na fikra, na iwe nuru kwako na kwa mwenza wako na kwa watoto wako. Iwe nuru kwenye mawazo yako ambayo unayawaza mwaka wa 2025. Ninatangaza nuru ikawa nuru leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mwaka huu utengenezwe kwa nuru ya Kristo kwenye maisha yako, usitembee gizani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Na ndio maana unaweza ukakabwa usiku Endapo kama mahali ulipolala hapana nuru, pana giza, wanakuja wanakukaba. Lakini endapo unakaa na nuru, hawezi kabwa. Niliwaambia watu fulani, unaweza ukaota ndoto mbaya kama uko gizani, lakini kama uko nuruni hakuna anaweza kusogea akaingia kwenye mlango wa ndoto na akaanza kuweka ndoto zake, hawezi. Kwa hiyo nuru ni kitu kikubwa sana. Hata tunapolala sema na iwe nuru, sema na iwe nuru, na utashangaa hautaota ndoto tena unazoziota, bali ukisema na iwe nuru utaota ndoto za nuruni zikikupa maelekezo mema juu ya hatima yako nzuri Mungu anayokuwazia. Kwa Mungu anaendelea kutulisha na kutushibisha kwa maarifa. Usikubali ukisikia siku Roho Bwana anakusemesha jambo fulani, usikubali kuliachilia lidake. Lakini ukisikia shetani anakusemesha pia usikubali kushikilia hilo, liachilie. Ukiona anakuambia acha kusikiliza ibada, acha kutoa fungu la kumi, acha kutoa sadaka, haina muhimu wa kusoma neno, hamna umuhimu wa kuomba. Ukiona hivyo vitu, pambana, ita neno moja na iwe nuru leo. Ukiona mtoto wako anaumwa, mwambie we mtoto, pokea nuru kwa jina la Yesu na iwe nuru ndani yako leo. Ukiona ndani ya mwili wako kama kuna vitu vinachoma choma, unasema natamka nuru ndani yangu katika jina la Yesu. Na kuambia ukiweza kutumia silaha hii ya nuru, utajishangaa giza halipati nafasi, kwa sababu kila kitu shetani anachokiweka ndani ya mtu anakiweka kwa giza. Hata mawazo ya giza anaweka, anaanza kuweka mawazo ya giza, fikra za giza, matendo ya giza, maamuzi ya giza, yani kuna kila kitu cha giza. Kwa hiyo lazima upambane nacho. Hadi fedha za giza, kuna nyumba za giza zipo, unapewa nyumba na shetani, unapewa magari na shetani. Kataa giza kwa namna iwayo yote, kwa sababu kwenye giza kuna kila kitu na kwenye nuru kuna kila kitu. Tamani vya nuruni, ukatae vya giza, pinga giza. Mungu wangu akubariki sana. Basi yamkini kabisa unaona kwenye maisha yako kuna giza limezunguka kwenye kona fulani. Shika sadaka yako njema sasa. Tunataka twende tukaiachilie hiyo sadaka ilete nuru kwenye maisha yako. Utashangaa sana, utaishangaa sana sadaka hii. Utaona jinsi ambavyo nuru ina nguvu kwenye maisha yako, na sadaka ina nguvu ya kupeleka hiyo nuru, na hiyo sadaka ipige kelele kwenye kiti cha enzi kwamba mimi ni sadaka wa nuru kwa mtu huyu, na kuhakikishia utaanza kuviona vitu usivyoviona mwanzo. Kuna watu wataanza kuona maisha sasa. Unajua, unaweza ukawa mtu mzima hauoni mbele, huoni future, lakini utaanza kuona maisha sasa. Shika sadaka yako njema, utaiachilia. Halafu utasema, Mungu, naomba nianze kuona ambavyo nilikuwa sivioni. Mwambie tu Mungu, natamani useme tu Mungu, nipe kupitia sadaka hii, nipe kuona ambavyo nilikuwa sivioni. Mwambie Mungu, nilikuwa niko gizani, lakini najua zipo baraka zangu, lakini kwa kuwa niko gizani, sadaka hii nifungulie nuru, nipate kuona nisivyovijua ambavyo sijawahi kuviona, nipate kuziona baraka ambazo sikuwahi kuziona. Utashangaa sana, hiyo sadaka yako itapiga kelele. Utaanza kuona vitu ambavyo unajiuliza, hivi nilikuwa wapi? Hivi mbona mimi nilikuwa mjinga? Hukuwa mjinga, ila ulikuwa gizani. Mtu aliye gizani hawezi ona vitu. Kwa hiyo huwezi ukamwita mjinga, hata usome vipi, hata uwe na degree ya mangapi. Yaani wakati wa kwenda kutafuta socket ya kuwashia umeme lazima utapapasa tu, lakini ukishawasha ndipo hapo upapasi tena. Washa switch yako leo, achilia sadaka yako njema na Mungu akubariki sana. Basi tutaachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki sana.